Kabla sijapata pesa nilikuwa naona watu wanapanda ndege. Nilikuwa namuomba Mungu na mimi siku moja nipande ndege. Na unajua siku naenda kupanda ndege, sikulala. Sema mimi nakuwa sikia.
Amen.
Pokea neema ya kupanda ndege katika jina la Yesu.
I receive.
Sema mimi nakuwa sikia. Na utapanda sio muda mrefu.
Amen.
Umeshapanda? Kesho kutwa. Unaenda wapi?
Yeah. Naenda Kenya, Daddy.
Hey!
Yeah.
Unaenda Kenya.
Yes, Daddy.
Mungu ametenda. Ni Mungu ametenda.
Yes.
Sio mimi. Ngoja ngoja.
Amen.
Anapanda ndege mkononi mwangu.
Amen.
Unanipa tiketi au hela? Zawadi leta. Wow. Na umenipa wimbo kinywani mwangu. Sema bila kusikia.
Amen. Amen.
Anakwenda kupanda ndege.
Amen. Oh, yes.
Amen.
Anakwenda kupanda ndege.
Amen.
Amen.
Aya, sema amina kuwasikie.
Yeah.
Amen.
Sema amina. Wewe ni mtu wa maana kabisa. Na hii ngoma imeanza.
Amen.
Yes.
Ngoma imeanza.
Amen.
Amen.
Ngoma imeanza hii.
Amen.
Amen.
Nimejiona niko London.
Amen.
Nimejiona niko USA. Nimejiona niko kwenye nyumba ya Rita. Nimeona nimekuja kupokelewa airport. Hey! Hey! Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Saidia mtaraka. Touch. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Receive that grace in the mighty name of Jesus. I decree that grace upon your life. I decree that grace. Father, thank you for my sons and daughters.
Amen.
They will become. You will travel.
Amen.
You will travel to the continent. You will travel to the world.
Amen. Amen.
Naona watu ukisafiri ukiitwa. Naona watoto wangu wakitafutwa kila sehemu. Zokorobokoto, pokea hiyo neema. Hebu tuambie, simama hapa. Nini kimetokea? Simama hapa.
My prophet, nina mpaka ticket, naomba nichukue ile.
Leta, chukua ticket. Ni Mungu ametenda.
Amen.
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya,
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi.
ni Mungu hivi nilivyo mimi, yani mimi kupona, ni Mungu, ni Mungu, sio mimi.
Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi.
Ni Mungu amefanya, sio akili zangu.
Ni Mungu amefanya, amefanya.
Hebu tuambie.
Yeah.
Hii ni ticket.
Oh yes.
Air flight Dar es Salaam to Nairobi.
Oh yes, my prophet.
KQ 483.
Aha.
Global Legend Travel Limited.
Oh yes. Oh yes.
Okay. Hii hapa ticket hii hapa.
Oh yes.
Piga kelele, sema expensive life.
Expensive life.
Nini kimetokea?
My prophet, sijui nianzie wapi. Let me summarize in short. You know you're my father.
Yes.
And I must fananaring like my father.
Yes.
So, ilikuwa ni leo juma ngapi?
Leo ni Jumaa.
Leo Juma.
Leo Ijumaa mpaka na sauna siku. Ilikuwa ni Jumatano. Nikapokea message kwenye WhatsApp yangu mimi. Na huyu mdada anaitwa Sukanya, ni kutoka India. Akaniambia, Rita, would you like to travel to Kenya? Nikamwambia why not? Yes. Kwa tunakualika kwenye conference ambayo nakutana na waandishi mbalimbali duniani.
Duniani.
Yes.
Ni Mungu ametenda,
Ni Mungu ametenda. Hii conference wanaachilia ripoti ya hali ya mazingira ya bara la Afrika. Oh yes.
Bara la Afrika.
Oh yes.
Kuna mtu sasa anaroga.
Fire.
Kwa mwaka 2024. So I'll be in Nairobi for 2 days, tarehe 16 na tarehe 17.
For 2 days.
Tarehe 15 naondoka Tanzania. Oh yeah.
Hey! Aliyeruka juu apokee pesa katika jina. Hii inaitwa financial dominion.
Oh yes, my prophet. Tarehe 18 nitarejea. Lakini everything is up to them. Na unajua safari kama hizi. Actually nikienda kule nitapewa na posho in dollars.
Utapewa na pepo in dollars.
Oh yes. Oh yes, in dollars.
In dollars.
Na nitapewa, you're my father, tutakula wote baba.
In dollars. Hebu tutakuwa.
Ni Mungu,
Ni Mungu ametenda, sio mimi.
ndiyo maana nalinga naye.
Hebu subiri. Subiri. Hebu niambie.
Oh my God.
Hawa watu wamenitafuta, wameambiwa wamependekezewa jina langu.
Umependekezwa jina.
Yaani jina langu lilipendekezwa.
Na siku nilivyokuwa nakutabiria ndani, nilikuambia naona jina lako likitajwa.
Oh yes, my prophet. Oh yes, you told me.
Umekumbuka?
You told kabisa.
Unaona jina lako likitajwa.
Uliniambia baba, na bado. Na bado mpaka waseme, mpaka waseme.
Na bado. Mpaka
Kwa sababu hivi ninavyokuambia dadi, malango yangu ya uchumi yanafunguliwa. Ask me how.
How?
Nimepata kazi kampuni moja ambayo wao wanatoa huduma.
Hii yote ni baada ya kuja hapa, sema.
Itaanza hivi. Baada ya kuja hapa my prophet, baada ya kuja hapa.
Ndio.
Hiyo kampuni wameniajiri kama mkuu wa kitengo cha masuala ya digital.
Ndio.
Kama haitoshi, ni leo tu kuna mambo yameingiliana, lakini ilitakiwa nikachukue mkataba wa kazi nyingine kwenye kampuni nyingine ya masuala ya uuzaji wa viwanja ambao sasa mimi nakuwa ni afisa masoko pale.
Hey!
Oh yes. Oh yes. Na siwezi nikataja kiwango cha mshahara hapa, lakini my prophet, I will come and tell you.
Usitaje. Yeah.
I will come and tell you. Kwa hiyo my prophet, ina maana nina kazi tatu.
Una kazi tatu.
Ile ya asubuhi, alafu nina kazi kwenye kampuni hii ambayo ita generate masuala ya wanacheza wanaita green card, alafu kuna hii nyingine ya viwanja.
Ya viwanja.
Lakini my prophet, nakwambia malango yangu ya uchumi yamefunguliwa.
Ndio.
Kila wiki I receive commission.
Una receive commission. In the terms of Malaki.
Kila wiki. My prophet, kwani nisiniseme tu au ninyamaze? Prophet akisema kila wiki na sign.
Wewe sema tu unapokea mabilioni. Hebu niambie. Kabla hujaja hapa ulikuwa unapokea?
My prophet, nilikuwa sipokei na hali yangu ilikuwa ni ngumu. You can hear me presenting with all the energies.
Yes.
Na ilifikia hatua mpaka nauli ya kuja kazini. To me it's a problem.
Hauna. But right now, sasa hivi?
Ilikuwa ni shida. My prophet, napokea commission iliyokuambia kila wiki kutoka kampuni nyingine, kila wiki commission kwenye kampuni yangu na kila wiki kwenye kampuni nyingine.
Nyingine.
Na jana nimetoka, nitakuwa na sign sasa kila Ijumaa nitakuwa na sign pesa nyingine.
Hey!
Oh, I'm telling you my prophet, and I'm not lying.
I know, I know.
I'm telling you the truth.
And some of them you have told me in the office.
Oh yes. Oh yes. Na nitakuja nikwambie.
Baadhi nyingine ameshaniambia ofisini.
Na nitakuja nikwambie tena. My prophet, nitakwambia hela zote ninazozipokea nitakwambia.
Kwa hiyo sasa hivi
You are my father.
alafu tunakula wote.
Tunakula wote. You are my prophet.
Tunakula wote.
Oh yes, tunakula wote.
Oh yes. Ni Mungu ametenda, sio mimi.
Hey! Hey!
Ndiyo maana nalinga naye.
Na bado mpaka waseme.
Mpaka waseme po.
Mpaka waseme. I love you my prophet.
Kwa hivi vitu vyote vimefunguka toka ulivyokuja hapa.
Shahidi yangu yule pale.
Aliyekuleta.
Huyo hapo shahidi yangu.
Na mwanangu mmoja alikuwa anakufuata anafuatilia kipindi cha TV cha Pilika Pilika.
Huyo hapo shahidi yangu. Radio, it's a radio, lakini pia tuko kwenye mitandao ya kijamii.
Ni radio. Mko kwenye.
Yes my prophet.
Akaniambia huyu si ndio Rita? Namjua. Aliniuliza hivi yule dada aliyekuja uliyemtabiria ni nani? Nikamwambia huyu anaitwa Rita. Akasema si yule wa East Africa wa Pilika Pilika. Nikamwambia sema mbona Rita amezeeka jamani, mbona sio Rita?
Yes.
Juzi sasa akaniambia baba, mkono wako ni mzuri. Yaani Rita umemtengeneza ndani ya muda mfupi.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja kule anabarikiwa.
Amen.
Kwa hiyo sasa vitu vimefunguka.
Vimefunguka, my father, my prophet, and I'm telling you, kwa mara ya kwanza nateremka, mimi naishi niko gorofani, gorofa ya tatu. Nateremka ngazi, I saw a car for the first time kwenye maisha yangu sijawahi kuona gari.
Unajua?
Then nikaa nashuka hivi tena, nilikuwa nakuja kanisani. Nateremka hivi ngazi, nikaiona gari, nikasema wow. Alafu dada, I came here, ukatamka neno gari, ukasema ukiona gari ujue Mungu anataka kukupa gari. Muda sio mrefu umetoka kutamka hapa. So my prophet, my father, I love you so much.
Love you more.
Haitoshi. Haitoshi dad, haitoshi. Alafu natembelea mafuta yako hatari. Natembelea mafuta yako hatari.
Hatari.
Mimi nilikuwa nikitembea barabarani naogopa ajali sana. Sasa hivi siogopi ajali kwa sababu najua sifi. Yaani nilikuwa najiona nakufa anytime. Anytime I'm going to die. Lakini since I came here, yeah, nikitembea tu barabarani naona nakufa kama sio kwa kugongwa.
But right now, the fear of death is has disappeared.
Oh yes. Oh yes.
Roho ya mauti na hofu ya mauti imepotea.
Oh yes. Oh yes.
Naitoa kwako katika jina la Yesu.
Oh yes.
Kwa hiyo vitu vimefunguka.
Vitu vimefunguka my prophet.
Na ulipokuja nabii alivyokutabiria kila alichotembea ilikuwa ni sahihi.
Kila ulichoniambia my prophet, kila uliniambia watanitafuta. Do you remember nilimwambia Jose, I miss my prophet.
I want to see my dad.
I miss him so much. Hii hali ilinijia toka nikiwa kazini. No, I miss my prophet. I want to see my prophet. I love him. Nyingine naambia umechoka, nini, nasema yeah, lakini nimechoka. Sasa no, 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 no. Go and see your prophet. Na sauti inaniambia, my prophet, I came here. What I get, you anointed me. Sijui ile mafuta, sijui kama ile chupa ikuisha. My prophet ukaniambia nilale hapa madhabahuni.
Nilikumiminia mafuta.
My prophet, you are wonderful.
I'm wonderful.
You are wonderful. I'm telling you, you are wonderful. The best is yet to come.
Is yet to come.
Shughuli ndio kwanza imeanza baba.
Siku nilipokumiminia mafuta, nilitoka hapa nikakuacha hapa bado uko madhabahuni.
Woo! Do you remember that day?
I remember.
Ukaniacha hapa nimelala. My prophet.
Come and hug me.
Takununulia gari.
Utanunulia gari.
Amen. Amen.
I love you. I love you.
Amen.
These blessings.
Amen. Amen.
Hizi baraka sio za kawaida. It is a normal.
Amen.
I decree over your life.
Amen.
You will become what God wants you to be.
Amen. Amen.
Whatever they plan against your life will never succeed.
Amen. Amen.
I decree blessings upon your life.
Amen.
Receive money.
I receive.
Receive financial dominion.
I receive.
I decree financial dominion.
I receive.
Receive it in the name of Jesus.
I receive.
Hii inaitwa umiliki wa pesa. Na ndio ameanza safari.
Amen. Amen.
Hii ni safari ya kwanza toka ulipoanza kazi.
Yes. Oh yes, my prophet.
Ni ya kwanza. Kwa ndege.
Hii kwa ndege sio ya kwanza, lakini ni muda, my prophet.
Ya exposure kama hii. Ni muda.
Yaani kama vitu vilizikwa, vilifukiwa. Kwanza sikukwambia kuna radio, mimi sitafutwi, my prophet, sitafutwi.
Ndio.
Lakini kama wiki mbili zimepita tatu, I receive a phone call. Rita, umependekezwa kama ulivyosema, jina lako litatajwa. My prophet, haijawahi kutokea kwenye maisha yangu toka nimezaliwa.
Inatokea ukiwa kwenye mkono wa the sniper one.
Lakini you are God,
Mungu wangu.
Mungu wako wewe na mafuta yaliyo juu ya kichwa chako. My prophet, look at me.
Check Nimekuona.
Kwanza umeniona prophet?
Amen.
Tumzingatie Baba.
Amen.
Tumzingatie prophet. Mimi I love my prophet so much. Na amenijia kwenye akili, kanijia kwenye moyo. Prophet, nikikwambia nakupenda, nakupenda.
I know. I love you.
You are my prophet.
I love you.
And I love your heart the way you love us. Unajua watu tumekosa. Mimi sijuagi upendo wa baba. So nikikwambia nakupenda, yani you are my father. Nikwambia wewe ni babangu, ni babangu kweli. Prophet, nilikuwa na mawazo na kodi mimi prophet. Nilikuwa na mawazo ya kumhudumia babangu, lakini nilipokuambia prophet kuna hela nyingine ya baba nimeitenga, kwa sababu siku moja alisema huwezi ukanihudumia mimi afu babako mzazi umhudumie. Actually namhudumia, lakini kwa with this struggle afu I feel so bad. But right now nina kiasi cha babangu nilimtumia wiki iliyopita. Wiki hii tena hapo nimekitenga cha baba, nikitoka hapa naenda namtumia.
Unamtumia. Baba naijua.
Do you know what I mean? Do you know what I mean?
I know what you mean, man.
My prophet. Hey, mafuta yako ni kiboko.
Hey!
Yani siongei ushabiki, siongei nini, siongei. Me, I'm so real and I don't fake my life.
The reality. You are talking reality.
Huyu hapa Devota nilienda kwake.
Huyu ndiye amemleta.
Nilimwambia jinsi ilivyo matatizo kwangu.
Huyu ndiye amemleta.
I told her A to na ananijua kwa sababu Devota si unanijua.
Namfahamu Rita kwa muda mrefu, she has been my friend. Ana moyo wa upendo. Hata mimi kufahamika kwenye matelevisheni, kila TV kuitwa wapi, redio mbalimbali, ni Rita ndio aliyeniintroduce kwa mara ya kwanza. Akanambia acha mambo yako ya kufanya kazi mitandaoni, natafuta kwanza namna ambavyo nitakavyoweza kukuintroduce. Ukishaingia kwenye TV tu watu wakaona ulichonacho, utaanza kupe.
Kupenda.
Yes. Kwa hiyo alivyoniintroduce, kwa hiyo ikawa yani kuanzia alivyoniintroduce ni kupepea kila TV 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 TV. Kwa hiyo alivyokuja kwangu akawa ananiambia mbona Devota tuna struggle sana, mbona kama tuna vitu lakini yani vitu haviendi, yani kama vile tunatumia nguvu kubwa sana kupush. Yani akili tunazo, uchapa kazi, nguvu ya kuchapa kazi tunayo, lakini yani the way you are pushing yani inakuwa ni very hard. Na hata kama ukipush kitu ukapata kitu, ndio hivyo wanavyosema baba kwamba yani unapata pesa lakini matatizo yanalimbukizana. Kwa hiyo Rita alivyokuja, yani akaja kwanza amechoka. Mimi mwenyewe nilivyomwangalia nikamwambia Rita, Wewe umechoka, lakini mimi nilikuwa nimechoka kuliko wewe. Kumbuka wewe umechoka lakini huna mzigo ulioubeba. Mimi nimechoka lakini kuna mzigo nyuma yangu wa mume, wa watoto, ada, nini, vitu kibao. Kwa hiyo nilianza kumuelezea testimonies kuanzia nilivyofika hapa. Nilikuwa sina pesa ya kumpeleka mume wangu kwenye matibabu, lakini nikapata pesa. Mume wangu amefika, mguu una kidonda kikubwa, lakini kile kidonda ulinipa mafuta, yani kuweka tu yale mafuta, kidonda kikakauka pale pale.
Kikakauka pale pale.
Yes. Kwa hiyo sasa yani nikawa natoa testimonies nyingi. Namuelezea mtoto wangu alivyokuwa shuleni, anavyohangaika. Yani ukienda shuleni unaambiwa makosa tu ya mtoto, lakini kwanza umemwekea mkono. Alikuwa ananyolewa nywele, nywele zile hazinyolewi. Mtoto sasa hivi yani she's the best at school. Kwa hiyo Yes, amekuwa msichana wa kwanza shuleni kwao kwenye mtihani wa moku.
Amepata namba moja. Wilaya, shuleni, kiwilaya, sio shule.
Kiwilaya ya Ubungo. Yes, wilaya ya Ubungo.
Wilaya nzima.
Yes. Kwa hiyo sasa yani nikawa nampa zile testimony, akaniambia real. Yani nilivyomuelezea tu, nilikuwa sijakutaja kwanza. Nilivyotaja kwamba ni Prophet Joshua Makondeko, akasema Joshua huyo aliyekuwa na mwimbaji. Nikamwambia yeye, nikaanza kumuelezea, akasema namjua. Lakini ulivyonielezea natamani nipate nguvu ya ziada ya kwenda kwake. Nikamwambia nguvu ya ziada, ondoa kwamba alikuwa mwimbaji, ondoa kwamba umewahi kumuinterview. Akaniambia Devota navitoa na nataka kwenda sasa hivi. Yani akawa na ile kiu ya kuja yani wakati huo huo. Basi nilivyomhadisia vile akawa na ile kiu, nikamwelezea namna ya kuweza kufika hapa, nikampa namba ya watumishi watakaoweza kumhudumia, yani zile protocol zote. Nikamwambia usiende kama unamjua. Basi akaanza kufuata zile protocol, akaja. Kuanzia amekuja Rita, hata ile physical appearance imebadilika kabisa.
Imebadilika.
Yes, prophet. Kwa hiyo mafuta ya prophet yanafanya kazi. Mimi last week nilikuwa nawaza kuhusu ada ya watoto na nikamweleza. Nikamwambia baba, nawaza kuhusu ada ya watoto na kuanzia nilivyokanyaga kile, nilivyovaa kile kiatu hapa, kuna kazi nikawa nimeipata. Nikamwambia baba, hii kazi ni ngumu lakini kwa mafuta yako mimi naenda. Akaniambia nimekutamkia nenda, lakini hakikisha kwamba havikuharibii nini ibada, yani muda wa ibada usiharibike kwa sababu ya hiyo kazi unaoenda kuipata. Nikamwambia baba, havitaharibu. Nikaenda kwenye ile kazi. Ndugu zangu, ni kwamba yani ninapata pesa kwa siku, naingiza hela sio 200,000, sio yani, na nikipata tu on the spot namwambia baba, sikai na hela ya fungu la 10.
Kuna watu hawataki.
On the spot natuma fungu la 10.
Anaituma. Na kama bahasha umepata, naambia baba naweka na sadaka yangu ya ukombozi ya wiki naleta.
Yes. Naweka na ya bahasha on the spot nisile. Yes. Sasa juzi nikawa nimetoka, nimeenda benki. Ile nimefika tu benki, nimefika pale nikakutana na rafiki yangu ambaye hatujaonana naye muda mrefu. Akawa ananiuliza Devota, vipi maisha yanaendaje? Nikamwelezea mambo ambayo nimepitia changamoto. Akaniambia, mbona kama haya mambo ni makubwa? Nikamwambia ni makubwa lakini Mungu anatuwezesha. Akaniambia kweli huyo Mungu unayemwabudu, maana nilimrekodi nikamtumia prophet. Akaniambia kweli huyo Mungu unayemwabudu ni Mungu ambaye ni mkubwa sana. Akaniambia sasa mimi ninachokifanya on the spot nakupa ada ya mtoto mmoja. Kwa hiyo pale pale akatoa ada ya mtoto mmoja.
Wako
Akanambia mimi nina matatizo lakini haya ya kwako ni makubwa kuliko ya kwangu. Akatoa pesa cash akanipa, na on the spot nikampigia baba. Nikamwambia baba, miracle nimepata.
Miracle.
Yes. Kwanza kabla ya hapo niliota ndoto. Nikasema mimi siwezi kutafsiri hii ndoto. Nikamwelezea baba, nikamwambia baba, nimeota ndoto hivi na hivi, napanda mlima lakini imetokea mlango, watu wakanifungulia mlango wa, yani hiyo siku hiyo hiyo nimemuelezea hiyo ndoto. Baba akaniambia ulikuwa unapitia changamoto lakini Mungu anakuinua. Na siku hiyo hiyo ndo nikapata ada ya mtoto. Kwa hiyo when we are talking about the anointing of our prophet, we mean it, the anointing is high, very high.
Wako wapi watu wanaopokea upako, wanaopokea upako?
Amen.
Nisikilize.
Amen.
Baba yenu nina mafuta ya utajiri.
Yes.
Alafu nina nyota ya utajiri.
Amen.
Na ukiona nabii wako sio tajiri, hautakaa utajirike. Hataka hata kunielewa.
Amen.
Sema mimi nakuwa sikia.
Amen.
Amen.
Yaani mimi nina ufunguo wa mlango wa pesa. Kwa hata ninachowafundisha.
Amen. Yes.
Yes.
Na Mungu hataki uokoke tu uwe na maisha magumu.
Amen.
Kama Mungu alivyomtendea Rita na alivyomtendea Devota.
Amen.
Naomba kutendee mara 100. Na Rita, this is just the beginning.
Amen.
It is just the start.
Amen. Amen.
Devota, this is just the start. Wanangu, hii bado ni trailer. Hii bado ni trailer.
Amen. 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 Amen.
Aliyeruka jambo pesa katika jina la Yesu.
I receive.
Na unajua, inajua Imani ni uchizi.
Amen.
Yeah.
Umeelewa?
Yes.
Inawahitaji wale wanaofanya beyond.
Amen.
Wale wanaoamini beyond.
Amen.
Yaani wanaoamini kupitiliza.
Amen.
Wanaothamini mafuta ya nabii kupitiliza.
Amen.
Ukija kutesti mafuta yanakutesti.
Yes.
Ukiamini mafuta yanakuaminisha.
Amen.
Ndio milango mafuta yangu yakuaminishe.
Amen.
Nimeachilia neema na nguvu. Hebu niletee tena mafuta pale kwenye chupa kubwa. Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
Ni Mungu ametenda, sio mimi. Hebu dondosha vitu vizito.
Amen. Amen. Amen.
Nimekubariki katika jina la Yesu. Nilikuwa nimeagiza haya mafuta. Ne, vuga vua kabisa wigi. Na una wigi, hii ni wigi. Ha?
Za kwake.
Nimekuachilia. That's the beginning. This is just the beginning. Hii neema imetokea.
Amen.
Jinsi unavyoona mafuta yalivyotiririka, pesa zinatiririka juu yako.
Amen.
Na kama ungeshangilia na wewe connected, afya itiririka juu yako.
I connect.
I connect.
Nabii wenu mwanangu.
Yes.
Mungu ameniita kwa namna ya tofauti.
Amen.
Nina mafuta na neema isiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Kaeni chini ya mafuta yangu.
Amen.
Amen.
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya.